Nyumba za kupanga hizi. Shida tupo yani. Hizi nyumba za kupanga shida. Mchungaji,
Nini?
bwana nimekuona.
Umeniona wapi sasa? Vipi? Wapi kuna nini? Kuna nini?
Huku. Yaani twende utaona mwenyewe.
Wapi kuna nini?
Huku.
Kuna nini? Shida nini? Wewe fanya nini?
Kwa mchungaji.
Kuna shida gani?
Sio mimi, huku nyumbani, huku mchungaji, huku nyumbani sio mimi.
Nini? Kuna nini? Baba amewaumba ninyi kwa patia kutulia wewe Baba amewaumba ninyi kwa kuna nini?
Sio mimi. Sio mimi mchungaji, huku nyumbani, twende nyumbani, twende huku. Huku. Hapa hapa hapa.
Nini? Hapa ndio kwako? Huu mji ndio kwako?
Ni wako.
Shida nini kijana?
Yaani
Taratibu. Shida nini?
mchungaji, nimebandika maharage kwenye jiko.
Ndio.
Nakuta hela, yani maji yanachemka afu nani maharage hamna.
Maji yanachemka. Hapa kwako.
Hapa hapa yani hata afu humu ndani humu. Mchungaji, humu ndani. Yaani godoro unakuta kinanyenyuka hivi juu, linashuka.
Godoro hilo.
Yaani hizi nyumba za kupanga shida, mchungaji. Naomba ufanye tu maombi yako hapa.
Kwa hiyo unakaa humu ndani maji yanakwisha kwenye godoro.
Yaani sio maji yanaisha kwenye godoro, maji yani yanachemka kwenye nani, kwenye chungu.
Umesema
Bila maharage.
Maji kwenye chungu yanakwisha.
Wakati nimebandika maharage.
Yanaisha maji kwenye chungu. Godoro na inuka juu. Sawa. Hamna shida.
Linainuka na kushuka.
Lakini hebu kuwa na imani. Baba amekuumba kuweka duniani, yeye ndio afanye maajabu yake kupitia haya yanayojitokeza. Unamwamini Mungu hali na mali kwamba lazima yeye akuokoe, si ndio?
Ndio maana yani nilipokuona yani nikakuamini kabisa.
Shuka Bwana shuka, shuka Bwana shuka, shuka, shuka Bwana shuka.
Sasa mchungaji, wewe mchungaji, shuka gani?
Naam.
Shuka shuka tena.
Usiwe na haraka, tunanena na Bwana.
Ah, umekazana shuka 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 nini sasa?
Unabisha?
Shuka gani?
Unabisha?
Sasa naona umekazana shuka.
Haya, fumba macho tuombe. Jikabidhi kwa Bwana. Umesema kwamba hii nyumba
Hii hapa hapa humu ndani. Ukai.
maharage wa maji yanaisha
Yaani maharage maji yanachemka afu maharage unakuta hamna.
hapa nyumbani. Humu hii nyumba hii.
Hapa hapa.
Godoro linapaa juu.
Godoro unakuta linainuka, linashuka. Linainuka, linashuka.
Jikabidhi kwa Bwana.
Ndio ndio.
Tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi kutoka hapa duniani.
Sawa sawa.
Basi yeye ndiye mwenye mamlaka. Naamini haya yote hapa yatakwisha na yatatoka. Wewe kuwa na imani kwamba huu mji utatakasika. Leo hii hapa lazima utakate.
Nakuamini mchungaji.
Kwanza kuna chakula ndani? Chakula kipo?
Kipo, kipo ndio.
Una mke?
Mke, hamna.
Hauna mke?
Niko peke yangu.
Uko peke yako. Maharage yanaishaga. Maharage yanaishaga unasema.
Yaani godoro linapanda linashuka, linapanda linashuka, linapanda linashuka.
Linapanda na shuka. Okay, tulia. Naomba tufunge macho jikabidhi kwa Bwana kwa sababu yeye ndio aliyetuumba sisi.
Ndio ndio.
Naanza kuomba, sawa? Wewe utanisikia kwa makini sana na hii ndio tutakayoomba. Naamini kabisa yeye atafanya mamlaka ndani ya nyumba, sawa? Baba uliyeketi mahali pa juu, mweza wa yote. Wewe ndio mmiliki wa hivi vyote vilivyopo duniani hapa. Baba, hii nyumba kaitakase na kuipatia weupe Baba. Ukiyavunja mapepo yote yaliyopo hapa duniani Baba, kwa sababu haya hayana mamlaka. Haya hayana mamlaka tena. Tuseme nini kwako Yehova? Na wewe unafanya mamlaka, hakuna mwingine zaidi yako Yehova. Nasema kuanzia leo Yehova, naomba mji ukae mweupe kuanzia sasa hivi Baba. Ukayavunja yote na mzuka kwenye nyumba Baba, kwa sababu hayana mamlaka.
Ombea, ombea mchungaji.
Nasema Mungu, naomba usiwe mbali na Mungu, naomba ukaulinde, kwa sababu wewe ndio mwenye mamlaka yote.
Endelea. Sawa sawa.
Hakuna wewe mwenye nyumba, wewe mwenye nyumba.
Kwa sababu ni wewe uliyeumba, hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya vitu kama duniani Baba. Baba, ndani ya kijana wako Baba, naanza kazi leo Baba, na hata uwezo bado wa mbinguni sijawahi.